So it's official that Madagascar have done it. Yani iko wazi saino ya kwamba nchi ya Madagascar imefanya lile jambo ambalo nchi nyingi za Afrika linaenda ama nchi nyingi za Afrika zinatamani ziweze kufanya lile jambo, na kwa sababu vijana wa Gen Z ambao wameweza kuvuruga pale ndani ya Madagascar, ambapo walikuwa wanaandamana kwa minajili ya vitu baadhi ambavyo walivitaja ya kwamba stima, this is electricity, ambayo ilikuwa inakata kila siku, ambao walikuwa wanalalamikia serikali yao, na maji vile vile pia yalikuwa yanakata kila wakati, ambapo kulikuwa hawapati matumizi mazuri ama hawapati uhudumiaji uzuri wa maji ya kutumia. Corruption ndani ya serikali, ambapo vijana wengi walikuwa wanalalamika ya kwamba hawawezi kupata kazi, lazima watoe hongo ndio mradi waweze kupewa hizi kazi za serikali, ambapo ikaonekana ile serikali iko na corruption kibao sana. Alafu yengine hapa ilikuwa ni high unemployment, yani vijana wengi sana ambao wako na education zao ambazo wamesoma tayari, wako na elimu nzuri, lakini mwisho wa siku hawawezi nyakua zile kazi ambazo hao wanastahili wazipate. Wakati rais yule yule akiingia madarakani alikuwa amewaahidi kazi wengi wao. Na ya mwisho hapa ni maisha magumu na maisha ambayo yamezorota ndani ya Madagascar, ambapo walihitajika kulipa pesa nyingi sana ili mradi waweze kujipatia kile ambacho ni kipato cha kila siku chao. So hizi ni baadhi ya sababu tano ambazo vijana wa Madagascar ambao wanajiita Gen Z from Madagascar ambao ziliwafanya waweze kuingia barabarani na kuanza maandamano ya takriban siku 3, ambapo yule ambaye ni rais pale aliweza, anajiita Andry Rajoelina, aliweza kuannounce ya kwamba yeye serikali yake pamoja na lile jeshi la Madagascar liweze kuhudumia ama liweze kuwashughulikia. Yes, rais wa Madagascar aliweza kuamuru ya kwamba kuamri ile jeshi la Madagascar liweze kushughulikia wale ambao ni waandamanaji, lakini mwisho wa siku lile jeshi likakataa kuwashughulikia wale ambao ni waandamanaji. Mwisho wa siku likaamua kuungana na wale waandamanaji, na hivyo basi jeshi pia nalo vile vile likawa limeandamana kuwaelezea ama kudhibitisha hizi sababu zote ambazo wale Gen Z walikuwa wameweza kuzitoa sababu kubwa ya kuandamana, ambapo serikali pamoja na yule rais pale wa Madagascar aliweza kujitoa haraka wepesi sana pale nchini kwa sababu alijua kutakuwa kubaya. Na hivyo basi jana, ambapo ilikuwa ni tarehe 11, lile jeshi liliweza kusimama kidete na kusema ya kwamba limeweza kuchukua ile serikali ya Madagascar ama linaanza process ya kuchukua ile serikali ya Madagascar baada ya kwamba huyu rais ameweza kujitoa na katoa kama makatazo ile kwa rais huyu Andry ili aweze kujihuzulu official, ili ile serikali iweze kuchukuliwa na lile jeshi la ndani ya Madagascar. Lakini uzuri wa hino jeshi wameelezea ya kwamba tunataka kuchukua hino serikali kwa muda, alafu tuje tuingie kwenye uchaguzi, tumchague yule ambaye ni kiongozi ambaye mnadhani yeye atawapasa ama mnadhani nyinyi atawafaa. The same thing that happens in kwa yule Ibrahim Traore pia Burkina Faso, jeshi liliweza kuchukua pale vile vile ambapo lilikuwa linatarajiwa kwamba litarule kwa mwaka ama kwa miezi kadhaa, alafu ndo uchaguzi mkuu uweze kuandaliwa ili wachague ama viongozi wapya waweze kuchaguliwa waweze kurudi ile nchi. Lakini mwisho wa siku uchaguzi ule ule ambao ulikuwa unatarajiwa kuchukua nafasi umekataliwa, na sababu ambayo imekataliwa ni ile ya kwamba watu wengi wameweza kumwamini Ibrahim Traore ya kwamba anaweza akaongoza ile nchi, na Ibrahim Traore mwenyewe naye pia vile vile akaja kusema kwamba itakutugharimu ama itawagharimu pesa nyingi sana kama nchi nzima kuandaa uchaguzi mzima huo. So wakaona kwa sababu sahino hatuna malalamishi yoyote na hakuna mtu yoyote ambaye anateseka kwa njia moja ama ile nyingine, basi acha tuendelee na huno uongozi wa military hapa, na kwa sababu sisi wenyewe tunajifaidisha na sisi wenyewe tunajua zile faida ambazo tunapata kutokana na huno uongozi, basi hakuna haja yoyote ile ya kuchagua kiongozi mwingine. It's the same thing that is happening in Madagascar at the moment, kwa sababu wamesema kama military ambao wako Madagascar na venye wameungana na wale vijana wa Gen Z na kusema kwamba sisi hatutachukua ile amri ya yule rais Ambao ametupea ya kwamba sisi tuwapige nyinyi risasi, japo tutaungana na nyinyi ili mradi tuweze kumtoa yule ambaye ni rais ambaye amewatesa na ametutesa na ametesa nchi nzima, tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Madagascar inapata rasilimali zake zile za kawaida ambazo inastahili kupata, lakini kwa sasa haizipati kwa sababu ya huyu jamaa ambaye ndo anaongoza, wakati yeye anashirikiana na mabepari, anashirikiana na watu kutoka nchi tofauti, ili mradi aweze kutukandamiza sisi hapa nchini. So ladies and gentlemen, this is a wake up kwa nchi za Afrika kwa ujumla, kwa sababu tumeweza kuona kwamba vijana wanachangamka, vijana wameweza kusimama kidete ili mradi waweze kujitetea. Vijana wameona kwamba serikali haziwafai, vijana wamesubiri, lakini subra zao zimekwisha. Vijana wamekata tamaa, vijana wameamua kufa kupona, lazima wakomboe nchi zao. Sasa serikali, kazi kwenu, atakayechaguliwa sasa kazi kwake. So tuiombee tu nchi zetu zote kwa pamoja, ili vijana wetu endapo wameamua basi waamue kufanya vitu vyote hivi kwa amani, pasi kutumia nguvu ambayo italeta matatizo mengine hapo au hapo mbeleni. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa hapa kuhusiana na mpango mzima huno wa Madagascar ambao unasema kwamba protected protest, the unrest began on September 25th over daily power and water cuts and has since escalated into broader calls for President Rajoelina's resignation. Yani msimamo mzima huno wa hivi vitu vyote ambao nilikuwa nimekutajia, ambapo kulikuwa na masuala ya kwamba stima zinakatakata, maji mtaani hayafiki, na chakula ama yale maisha yamekuwa ghali pale nchini, na vile vile vijana wa ile nchi hawapati kazi, na vile vile pia wakasema kwamba kuna ile ambayo inaonekana kambe kama ni ufujaji wa pesa ndani ya ile serikali. Ndio vijana wakawa wamesisitiza kwamba huyu rais aweze kujitoa kwenye madaraka haraka wepesi iwezekanavyo. In late September, Rajoelina dissolved his government and appointed a new prime minister to try and appease the demonstrators, but the protesters have continued. Yani ilipofika mwezi wa 9, huyu ambaye ni Rajoelina aliweza kuvunja ile serikali yake na akachagua waziri mkuu ili mradi mambo yawe mageni, ili hawa waandamanaji waweze kupunguza, lakini waandamanaji hawakupunguza, waliendelea na maandamano haya haya, ambapo hino inatukumbusha kule Kenya ule wakati ambao Ruto pia, yule ambaye ni rais wa pale Kenya, alipoona ya kwamba maandamano yameshika kasi, aliweza kuvunja ile serikali yake na kuchagua serikali mpya ndani ya ile serikali, ili mradi wale ambao ni waandamanaji waweze kushuka ama kuacha maandamano. Na hiyo iliwork kule Kenya kwa sababu baada ya kuvunjwa serikali na kutengenezwa serikali mpya, waandamanaji walitulia, hawakuendelea na maandamano. Lakini Madagascar wamesema anatula continue, lazima waendelee kuandamana mpaka huyo kiongozi rais wa Madagascar aweze kutoka. Na kwa sababu hawakuchoka, sauti zao zilipaza sauti na kilio chao kikaweza kusikika baada ya kwamba lile jeshi la ile nchi liliungana na hao, na yule rais akaweza kujitoa pale nchini, na jeshi likasimama na kutia amri kwa sheria na kusema kwamba rais lazima ujiuzulu ili mradi nchi tuweze kuichukua.